Allahu akbar.
Ina maana kipande kilichoongezwa sasa ni, lakini mpaka hapa, maanake huku kote ndo huo msikiti wa asili.
Ndio huku. Huku hapa ndio mwisho. Msikiti wa asili, msikiti wa asili.
Kwa hiyo hata ya manguzo
Ametengenezwa sasa baadaye, lakini
yalitengenezwa baadaye, lakini wenyewe kuta hizi kubwa za nje zilikuwepo.
hapana, unaona hiyo hizo. Basi za zamani hizo, si za sasa hizi. Hazitumiki sasa.
Sasa hizi walitengeneza wale wazee wenyewe baada ya kuwa umepandwa, wakatia hizi sasa wale mashehe wenyewe.
Mapando ndio wakati hizo.
Allahu Akbar. Na huu ni msikiti ambao umejengwa na mikono isiyokuwa ya binadamu, umejengwa na viumbe wasioonekana. Moja ya maajabu ya eneo hili, pale unapokuja katika nyumba hii ukaja kuomba dua ukiwa na shida mbalimbali, yoyote unayoiona wewe shida hiyo ni nzito, kubwa, haiwezekani, ukimlilia Mwenyezi Mungu kupitia nyumba hii, insha Allah majibu yanakuja bila ya mashaka yote.
Ziara za Dr. Sulle.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, hapa nilipo sasa ndipo nipo katika makaburi ya msikiti wa Chiunda ambao ni huu hapa kushoto kwangu, msikiti ambao uko katika kando kabisa ya bahari. Msikiti huu ni miongoni mwa misikiti ya historia, lakini haya ninayoyaona yaliyonizunguka karibu yangu ndiyo makaburi ya hao wazee wa Kishirazi ambao walikuwepo hapa takribani karne zaidi ya 10 zilizopita. Wazee hawa walikuwa wakitokea katika nchi ya Zanzibar, wana asili ya Kishirazi na walikuwa nadhani kama si wafanya biashara, walitoka katika nchi ya Zanzibar wakija hapa katika nchi ya Komoro kwa lengo la kuja kufanya shughuli zao za aina mbalimbali. Wakiwa hapa walikaa kwa siku tatu, wakaona ni bora watengeneze hiki msikiti au sehemu ya msikiti kwa ajili ya ibada. Wakati wanatoa wazo hilo, ilipofika wakati wa asubuhi kesho yake, baada ya kufikiria kesho wataanza utaratibu wa kujenga msikiti ama msikiti wa nyasi au muswala, eneo ambalo wangepata fursa ya kutengeneza eneo la kuswalia. Walipoamka asubuhi, wakaona foundation imejijenga yenyewe ya msikiti huo uliopo kushoto kwangu, wakaona foundation imejijenga yenyewe. Foundation hii iliwahamasisha, badala ya kuendelea kujenga wakaona wafanye dua, wakaendelea kufanya dua, na ile foundation iliendelea kujijenga kadiri walivyokuwa wakitengeneza hiyo nyumba au huo msikiti. Cha ajabu zaidi, pale walipojaribu wao wenyewe kuchukua matofali yao, kuchukua mawe yao na kujaribu kuweka juu ya ile maeneo, basi yale mawe yao asubuhi walikuta yamevunjika, yamekaa pembeni, umeishia pale ulipokuwa ukijijenga wenyewe. Mwisho akaamua waache hivyo, waendelee na dua, na walillah alhamdu, msikiti ukajijenga mpaka eneo hilo la juu kabisa, katika eneo la kupaulia. Ilipofika hapo ndio wao sasa wakapata fursa ya kupaua nyumba hii hapo juu kwa kutumia nyasi. Lakini baadaye, baada ya kupaua kutumia makuti, baadaye miaka mingi baadaye walipokufa wazee hawa na kuzikwa, ndipo sasa hapo pakawekwa hiyo zege unayoiona pembeni. Lakini asili yake ni msikiti uliotengenezwa kwa udongo maalum, na huu ni msikiti ambao umejengwa na mikono isiyokuwa ya binadamu, umejengwa na viumbe wasioonekana. Hapa ndiyo maajabu makubwa yanapopatikana. Msikiti huu ukiutazama kwa upande wa pili, chini ya eneo hili na makaburi haya, utaona kuna bahari. Nyuma yangu utaona kuna bahari. Bahari hii hapa, maana yake makaburi haya yako ufukweni karibu kabisa na bahari, na msikiti huu kuta zake zimekwenda karibu mpaka baharini. Lakini hizi kuta unazoziona hapa, hizi ni zile ambazo zimeongezewa na waumini kwa wakati huu, lakini wenyewe msikiti ni huo unauona hapo katikati. Ilo jengo lote hilo limejengwa na viumbe wasioonekana, na ndiyo maana eneo hili linaitwa Shiunda. Shiunda maana yake ni eneo au ni nyumba iliyojijenga yenyewe. Shiunda maana yake ni nyumba iliyojijenga yenyewe. Moja ya maajabu ya eneo hili, Pale unapokuja katika nyumba hii ukaja kuomba dua ukiwa na shida mbalimbali, yoyote unayoiona wewe shida hiyo ni nzito, kubwa, haiwezekani, ukimlilia Mwenyezi Mungu kupitia nyumba hii, insha Allah majibu yanakuja bila ya mashaka yote. Ni majibu ya uhakika, ni matokeo ya uhakika, ni majaribio yaliyothibitika. Lakini moja ya maajabu yake kama tulivyosema hapo mwanzo kwamba kuna shekhe mmoja kutoka Zanzibar aliwahi kuja hapa akafanya dua zake akamaliza, akaondoka, akafanikiwa. Alipofanikiwa baada ya kutoa ahadi yake, akaamua kununua mafuta ya taa akayaweka kwenye
Ziara za Dr. Sulle.
pipa lenye uzito ujazo usiopungua lita 100. Lile pipa la plastiki akalifunga, akaandika anwani kwamba kwamba pipa mafuta haya nataka yaende Bangwa, msikiti wa Shiunda. Akayachukua akayatosa baharini Zanzibar. Baada ya siku kadhaa zisizozidi wiki moja, yalikutwa mafuta yale yako ufukweni mwa eneo hili, lile pipa likielea likiwa halina hata mpasuko, na aliyelisafirisha kutoka Zanzibar mpaka hapa hajulikani isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndo mjuzi wake, na lile pipa likawa limehifadhiwa hapa kwa ajili ya kuwekea maji. Kwa hiyo baada ya matumizi ya mafuta, lile pipa liko hapo ndani linawekewa maji. Yaani mimi kwa macho yangu hilo pipa nimelikuta hapo ndani, nimeliona hapo ndani, na mtazamaji wangu nitamuomba kameramani wangu aende akalichukue kumbukumbu ili uone pipa lililotoka Tanzania mpaka likafika hapa Komoro juu ya maji bila kusafirishwa na usafiri wote. Hiyo ndio kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuthibitisha kwamba misikiti ni nyumba ya Mwenyezi Mungu. Sasa hatujui nyumba hii inatumikiwa na malaika, inatumikiwa na majini wema, inatumikiwa na nani? Wallahu wa rasuli alam. Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio wajuzi. Cha msingi ni kuombe tu. Kama ulifanya ziara za kwenda kutembea maeneo yasiyokuwa na faida wala kukuletea dunia yako na akhera yako, basi fanyeni ziara kuja kutembelea maeneo kama haya ili mpate radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kubwa zaidi kufanikiwa katika shida zenu, matatizo yenu na haja zenu. Wabillahi taufik. Binafsi niwatumie fursa hii kuwashukuru sana wananchi wa Komoro, watu wa Ngazija. Ni watu wakarimu sana, ni watu marahimu sana, ni watu wana mapenzi sana. Nimepokelewa kwa heshima kubwa sana, najihisi na heshima kubwa pengine kuliko nikiwa nyumbani Tanzania. Kwa nini? Kwa sababu wameubeba Uislamu, wameurithi Uislamu, wameuvaa Uislamu, wanaheshimu viongozi wa Kiislamu, wanaheshimu Muislamu, wanaheshimu asiyekuwa Muislamu, wana zile akhlaki za Kiislamu. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri watu wa Komoro, na niseme tu nawaahidi kuwapa ushirikiano. Nitakuwepo katika nchi hii kwa siku kadhaa, na biidhnillahi karim, Ramadhani hii nitafunga na nyie Komoro, na mimi nipate raha bwana, nipate baraka, nipate kheri za watu wakubwa kama hawa. Nafanya dua kwao na ninaamini inshallah kila niliyemwombea huko nyumbani, hapa mimi mwenyewe na maeneo yote ambayo niliahidi kuombea, dua zenu nimezifikisha kwa Allah, na naimani Mwenyezi Mungu atafungua ya kwenu. Wabillahi taufik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ziara za Dr. Sulle.
Je, una changamoto za matatizo ya kibiolojia na yale yasiyokuwa ya kibiolojia? Islaah Islamic Dua Center ndiyo suluhisho la matatizo yako. Wewe unaisumbuliwa na majini wachafu, vifungo, husda na nuksi, mikosi, kuharibika kwa ahadi, ndoto mbaya, kukosa hamu ya tendo, kuharibika kwa mimba, kukosa mvuto kimwili na kibiashara, kutodumu kwenye mahusiano, kuharibiwa kwa nyota na mengine mengi. Tupo jijini Dar es Salaam, Ilala Bungoni, mtaa wa Sharif Shamba, nyumba namba 3. Tupigie simu namba 0764 11 16 16 au 0752 51 77 51 na 0710 800 700. Nyote mnakaribishwa.